Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, mimi ni Ustaz Bashir. Leo tena tumekutana katika darasa, na leo bwana, kuna mtu mmoja alinifuata DM kidogo kule akaniambia hivi, "She, ni dua gani ambayo nitaitumia mimi ili nisiweze kulogeka na uchawi wa aina yoyote au kitu chochote kisinizuru?" Sasa dua kama hizi mimi nishazifundisha nyingi, nikajua huyu bwana inawezekana hana kitabu cha Barati. Sasa zipo dua nyingi, lakini moja kati ya dua zitakazo kushangaza ni dua ya majina ya Barati, na unatumia ni jina moja tu katika moja ya majina ya Barati. Katika majina ya Barati nimefundisha majina takribani 18. Ukifuatia katika YouTube yangu channel, yani kuna faida za pamoja zile za majina yanavyotumika, labda kombe la Barati, ruki ya Barati, sijui kufungua vifungo, kuleta mvuto katika mwili, biashara, sijui nguvu za kiume, mambo mengi tu yanatumika yale majina kwa pamoja. Aya, nikaja kufundisha jina moja moja kuanzia Barati, Kari, Tatiri, Turan, Masjal, Bazjal, Tarkabara, Shighal, Mashikhutui, Kanahudi mpaka jina la Angalalitwi ambalo ni jina la 18. Sasa jina lile la 19 linakwenda kujibu swali la huyu bwana aliyesema kwamba nitumie dua gani. Sasa mimi nataka nikuelekeze ndugu yangu, unajua haya majina ya Barati, nikupe siri moja, yako shortcut sana, yani yako simple zaidi kuliko unavyofikiria, lakini majina yenye nguvu kubwa mno kuliko unavyofikiria wewe. Ngoja nikupe siri nyingine ambayo wewe ulikuwa hujui. Mfano mimi si unaona nafundisha Barati, wale mahudamu wa Barati wanapenda sana hichi ninachokifanya hapa, hata kama sisomi tu, yani kama tunafundisha Barati iko hivi, wanapenda sana na wanakuwa karibu yangu mimi zaidi kuliko vile unavyofikiria wewe. Hivi ninavyosema Barati, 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 wameshakuja hapa mahudamu, wameshafika, mimi nawaona wameshafika hapa eneo nalosemea mimi, ila wewe huwaoni huko. Kwa hiyo unapozungumza tu ile Barati, kariri siri, wameshafika lile eneo, wanataka wasikilize, unataka useme nini wewe? Sasa hebu fikiria kwa spidi na uwezo na nguvu walizonazo wale mahudamu wa Barati. Je, utakapoombea sasa hiyo dua kupitia hayo majina unapata nini wewe? Unapata zaidi hata yule anayezungumza na kusema. Kwa hiyo Barati ni dua moja kubwa mno kuliko vile unavyofikiria wewe, na ndio maana elimu ya Barati ni elimu ya uzee. Elimu ya Barati ni elimu ya uzee. Yaani ukisoma Barati umezeeka katika elimu ya tiba. Soma elimu zote unazojua, sijui shikeli, sijui nini, talasimu, soma kote unakojua, ila kama hujasoma Barati bado ni mdogo. Ila siku ukisoma Barati na ukajua jinsi ya kuitumia na ukajua jinsi siri zake zinavyofanya kazi, umezeeka tayari, umeshakuwa mzee. Yaani simaanishi wewe ndo tunataka tukakuzike mapema. Yaani wewe umekomaa katika ulimwengu wa tiba. Yupo bwana mmoja alinitumia DM akaniambia, "She, tena hii haikuwa DM, ninakumbuka ilikuwa ni kwenye comment hizo mnazo comment hapo YouTube hapo kwenye comment section. Kuna bwana mmoja sasa, mimi bwana ni mganga, natumia ntunguli, Tunguli ni zile wanajua waganga wa tunguli eh. Sema nilikuwa nadharaulika sana mimi. Ameandika na hata comment yake nimeipini watu waione pale. Lengo sio kujifaharisha kwamba nimefanikiwa zaidi, yaani lengo ni kutaka kuwaonesha kumbe watu hichi kitu kinafanyika na kiko sawa. Akasema nilikuwa nadharaulika sana, ila toka nimeifahamu elimu ya Barati nimekuwa ni mtu mwenye nafanya maajabu makubwa sana na dawa zangu zinafanya vizuri sana na nimekuwa na mafanikio mazuri. Fuatia comment section katika miongoni mwa comment za majina Barati utakutana na hiyo comment, sio maneno yangu, ni ya mtu mwingine tofauti kabisa, hata simjui jina, ila nilikuwa napita tu comment siku moja nikaangalia, nikasema he, haya sasa mambo ndo kama hayo. Huyu ni mganga wa tunguli, lakini anasema alipoanza tu kutumia Barati ilifanyia vizuri. Kwa hiyo bwana wewe, kama wewe bado hujaanza kutumia Barati, na kama bado unaogopa kutumia Barati, na kama bado hujaiamini Barati, bado hujachelewa, bado una nafasi ya kuitumia Barati. Sasa leo tutakwenda kwenye jina la 19 linaloitwa Kabrati. Kabrati ni jina la 19 katika yale majina 28 ya Barati, na moja kati ya jina lenye utukufu na ni jina lenye sifa miongoni mwa sifa, lakini tutaangalia sifa mbili tu za jina hilo.
Moja ya sifa za jina la Kabrati ni kwamba kama unahitaji kuwa na kinga ya uchawi wa aina yoyote, unahitaji kuwa na kinga ya majini wa aina yoyote wasiweze kuingia katika mwili wako, na pia usiweze kulogeka wala kuingiwa na jini yoyote katika mwili wako, unaweza ukatumia jina la Kabrati. Pia ukihitaji upendwe na watu wote sehemu yoyote utakayoenda, uwe umeenda ofisini, uwe umeenda sijui mnadani, uwe umeenda nchi za watu, uwe umeenda, yani unataka kila atakayekutazama awe anakupenda na awe anakukubali. Maneno utakayoyasema yasikilizwe, yapendwe na yatekelezwe. Jina la Kabrati linatoa majibu hayo. Sasa tunafanyeje? Tuanze kwenye kipengele cha kwanza. Lakini kabla tujaingia kwenye kipengele cha kwanza, na kukumbusha tu mfuatiliaji, kama wewe bado hujapata nakala za vitabu vyangu vile vya elimu ya tiba kiwemo na hichi cha Barhatih, kwa sababu somo letu tunapatikana kwenye kitabu cha Barhatih. Sasa tumetoa ofa, na ofa hii ilianza tarehe 20 mwezi huu wa 12 mwaka 2024. Ofa hii imedumu na itadumu kwa siku 10 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 itakuwa ndio mwisho wake. Ofa hii inakupatia vitabu 12, alafu ndani ya vitabu hivyo 12 unapata ofa ya kulipia shilingi 45,000. Sio ndogo wala sio kubwa. Vitabu thamani yake hivi 12 185,000. Kwa hiyo tumekupunguzia shilingi 140,000. Wewe utalipia 100,000, no, utalipia 45,000, alafu utatuma screenshot yako ya huo muamala. Yaani ukishalipia kwenda namba moja wapo katika hizo tatu zinazoonekana hapo katika skrini yako, utakachokifanya ni kupiga picha ule muamala wako au kuscreenshot, alafu utanitumia WhatsApp kwenda namba moja wapo katika hizo tatu. Zote zipo WhatsApp, lakini utachagua namba moja ambayo unaitumia au itakayokuwa nyepesi kutokea kwenye contact zako, kisha utanitumia ujumbe huo kama sehemu ya malipo yako kwamba sheti tayari nimelipia, alafu utaandika ofa ya mwisho wa mwaka. Kwa nini utume screenshot? Sababu ni hii, au kwa nini utume picha ya muamala huu? Kwa sababu watakaolipia ni wengi. Yawezekana labda mmelipia 10 kwa wakati mmoja. Mimi nitajuaje wewe kama umelipia? Si lazima unithibitishe. Kwa hiyo yule anayethibitisha malipo yake, ndio maana tunataka kila mtu atakapolipia athibitishe malipo yake kwamba shehe, nimelipia kwa ajili ya vitabu vya ofa ya mwisho wa mwaka. Ina maana wewe tayari wewe umenihakikishia kwamba wewe ndio uliyefanya malipo yale. Ni kutoa ule utata kwamba isionekane kuna mtu labda amelipia hajatumiwa. Au ukishindwa kuscreenshot muamala na kupiga picha ukanitumia, nitumie ujumbe wa kawaida. Andika hivi: shehe, tayari nimelipia shilingi 45,000 kwa ajili ya malipo ya vitabu kwa bei ya ofa. Jina katika huo muamala ni fulani bin fulani, yani unataja jina lako lile linalotokea kwangu. Au kama umetumia wakala, andika jina la wakala. Jina la wakala ni fulani bin fulani. Unamwambia tu wakala jina lako ni nani, litakaloenda kutokea kule kwa yule bwana, kwa shehe kule. Basi akishakwambia fulani bin fulani, basi moja kwa moja unanitumia. Mimi nitakagua ule muamala wenye jina lile. Nikishathibitisha, basi unatumiwa vitabu vyako. Kwa hiyo ofa hii izingatie kwamba ina deadline. Ikishafika tarehe 1 mwezi wa kwanza, hii ofa itakuwa haipo na kila kitabu kitakuwa kina bei yake, na hapo ndipo utakapokuja kulipia vitabu vyote kwa kulipia shilingi 185,000 ndio thamani ya vitabu. Sasa ni bei kubwa kwa nafasi ya Watanzania wengi na watu wengi wa hali ya chini, ni bei kubwa hii. Lakini hii 45,000 unaweza ukaiona ni kubwa leo, lakini utakapoona kwamba unahitaji kitabu cha abjadi, kitabu cha mwongozo wa tabibu, kitabu cha abjadi cha furaha ya ndoa, sijui maajabu ya Korani, ndio utakapojua kumbe hiyo 45 kumbe ilikuwa ni ndogo. Kama ningeweza kuvikusanya vyote kwa wakati mmoja kipindi kile, hapo ndipo utakapoikumbuka hii 45,000 ilikuwa inakuwa inakupa nafuu zaidi. So utaratibu ndo huo. Ukishakamilisha utatumia vitabu vyako. Na kwa sasa nimetoa kipaumbele cha kujibu jumbe za watu wanaolipia mapema ili kuwarahisishia. Kwa hiyo unapolipia ni ndani ya nusu saa tu, dakika 30 unakuwa umeshapokea vitabu vyako na unaendelea kujinufaisha na somo au darasa mbalimbali katika vitabu hivyo. Sasa tuende kwenye somo. Jina ni jina lile la 19 la Barhatih linaloitwa Kablat. Kablat kwa Kiswahili tungeweza kusema ni ewe Mwenyezi Mungu mpendwa, ewe Mwenyezi Mungu mwenye busara, pumziko, vyovyote vile, kwa sababu majina ya Barhatih ukialeta katika tafasiri ya yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu unakuta jina moja linaweza likatoa maana zaidi ya 18. Jina hili moja linaweza likaleta maana zaidi ya 18. Ndio tofauti ya majina haya Barhatih na yale majina 99. Yenyewe majina 99 kila jina moja ina sifa hii moja ya Mwenyezi Mungu mpaka zifike zile sifa 99. Lakini haya majina ya Barhatih yamekusanya sifa nyingi. Kwa jina moja lina zaidi ya maana 18. Kama unataka kuyafahamu hayo, tafuta kitabu cha Barhatih namba 1, kasome asili ya majina ya Barhatih kule mwanzoni kabisa yanapoanza kufundishwa, nimeelekeza utaratibu huo. Sasa miongoni mwa sifa za jina hili kama tulivyoambizana hapo awali kwamba lina uwezo wa kumpa mtu kinga dhidi ya uchawi, dhidi ya majini, dhidi ya kutokuingiwa na jini wa aina yoyote katika mwili wake. Lakini pia jina hili lina uwezo wa kumfanya mtu akawa ni mwenye kupendwa sana na watu wote, sio watu wa kijiji chenu au kitongoji chenu au msikitini kwenu au kanisani kwenu. Watu wote utakao kutana nao wewe, wawe kwenye biashara, iwe wapi, unatamani wewe upendwe tu, upendwe tu, upendwe. Tena ni katika njia za shortcut zaidi. Na utapata baraka, sio kupendwa tu, utapata baraka na utukufu kwa kufanya utaratibu huu. Cha kwanza, kama unahitaji kuwa na kinga dhidi ya uchawi, dhidi ya majini, usiweze kulogeka wala kuingiwa na jini yeyote yule, basi fanya afuatayo. Tafuta kalamu ya wino yenye rangi nyeusi. Tafuta kalamu ya wino mweusi au makapeni ya rangi nyeusi, karatasi iwe nyeupe, kisha liandike hili jina la Kabrat, Kabrat, Kabrat kwa idadi ya mara 31. Kisha ukishaandika kwa idadi ya mara 31, chini yake andika kwa kalamu hiyo nyeusi ya wino, lakini andika manuizi yako kwamba wewe unahitaji kuweka kinga au kuwa na kinga ya kutologeka na kuingiwa na jini wa aina yoyote popote pale uendapo wewe. Andika hivyo. Kama utaandika kwa kuzungushia hayo maandishi yako, kama utaandika kwa pale chini sawa tu. Ukishaandika manuizi yako ya kuhitaji kuwa na kinga dhidi ya uchawi na majini, kisha karatasi hiyo utaikunja vizuri. Ukishaikunja vizuri, alafu utaihifadhi katika wallet au pochi yako unaokwenda nayo mahala sehemu mbalimbali. Kwa mfano wanawake wanakuwa na vipochi vyao vile wameviweka shingoni, wanakwenda huku, wanakwenda. Wewe chukua ile karatasi iweke katika ile pochi yako. Na ile pochi muda mwingi wewe unayo wewe. Kama umeiweka tu sehemu fulani hivi, lakini ukiondoka unakuwa nayo. Wewe mwanaume una pochi yako, ichomeke katika vile vijipackage vya pochi, chomeka pale katikati. Tembea na ile pochi uone. Utakuwa unashangaa unatumia majini hayakufiki, unatugwa uchawi haukulogeki. Yaani wewe muda wote unajua uchawi mwingi, ndugu zangu, watu wengi hawajui uchawi unavyofanya kazi. Uchawi mwingi wanaologwa watu ni uchawi wa kutupiwa. Huu ndio uchawi umezagaa sana. Kwa sababu uchawi wa kutupiwa ni uchawi unaotegwa mapanda njia au katika njia mbali maalum, au anakutumia jini au kiumbe anakuja kukuvamia na kuanza kukusababishia matatizo ya magonjwa kulingana na vile walivyomwagiza. Lakini uchawi mwingi ambao ni mchache ndio ule uchawi labda malimbwata unalishwa, labda kuwekea kwenye maji au kwenye chakula, basi ule uchawi unakuwa ni asilimia ndogo sana. Na sasa uchawi wanaloga sana wanawake kwa kuwaloga waume zao. Lakini uchawi nyingi utakazosikia mtu kaparalyze, sijui mtu kafanya hivi, katumiwa ni jini au huyo mtu kakanyaga, kapita pahala ambapo umemtega. Huu ndio uchawi mwingi unavyofanya kazi. Kwa hiyo ndio maana ukiwa na kinga hii kupitia jina hili kwa kuwa na karatasi hiyo tu, basi wewe hutoweza kusogeleka, kwa sababu pale kinachofanyika sasa unakuwa umekusanya mahudamu wa jina hili la Barhatih la Kabrat, unatembea nao, wao ndio wanakuwa walinzi wako. Subhanallah. Kwa sababu jina moja lina mahudamu zaidi ya 50,000. Jina hili la Barhatih moja unaloliona hili la Kabrat lina mahudamu wanaolitumikia jina hili zaidi ya 50,000. Kwa hiyo utakuwa umekusanya wale mahudamu wa jina hili, alafu unatembea nao wewe. Sasa akitupwa jini, akitumwa jini, anapigwa, anavurugwa huko huko, habari zinaishia.
Siku nikipata nafasi nitakuja kumpa kisa cha kimemtokea bwana mmoja juzi juzi tu hapa, alikuwa ananihadithia kuhusu Barhatih, lakini utashangaa sana watu wamefanya maajabu kupitia Barhatih. Na wewe unaweza ukajishangaa kwa nini mpaka leo hujafanya maajabu, wakati elimu hii inawezekana una miaka miwili umeshaanza kujifunza kwangu na haujaizingatia hata siku moja na haijakusaidia hata kitu kimoja. Ndio utajigundua kwamba kumbe wewe ni mvivu kiasi gani. Kuna wenzako wananufaika na elimu hii. Kwa hiyo utaratibu ni huo, kama utahitaji kinga ya kutozulika au kulogeka na uchawi wa aina yoyote, na hakitokuzuru kitu chochote ulimwengu. Unasikia kitu chochote? Iwe umeenda porini, wanyama, si manyoka, masimba, yote yatapita mbali na wewe. Sijui majini, vibwengo, vizuka, vinyamkela, mahembe, sijui vinini, vyote vitakuwa vinapita mbali na wewe. Sasa ndugu yangu, unafeli wapi kuandika ili jina la Kablat, Kablat, Kablat kwa jina kwa idadi mara 31 katika karatasi? Andika na manuizi yako, tia katika wallet, tembea, nenda unakokwenda, kwenye biashara, kwenye nini. She, tunakutana na vitu vingi sana kwa manjiani, nyinyi hamjui tu na nyinyi hamuoni. Laiti kama mtapewa yale macho ya jicho la tatu mkayaona yale ambayo yaliyopo barabarani, kuna watu wangekuwa wanashinda ndani wanajifungia, kwa sababu wasingeweza hata kukanyaga katika hizo njia wanazozitembea. Ni Mungu tu anatusaidia sana, na kwa sababu ameziba lile jicho la tatu lisioneshe yale yanayoendelea katika ulimwengu wa giza. Aya, katika faida nyingine ya jina hili la Kablat ni kama utahitaji kupendwa na watu wote ulimwenguni. Sasa hii haichagui ni wala labda ni watu wa kitongoji chako au ni watu wa nyumbani kwako au watu wa familia yako au watu wa ofisini kwako. Unahitaji kupendwa na watu wote, wakupende, wakuchangamkie, wakukubali, usikilizwe, usichukiwe. Basi fanya upendeleo wa kulisoma jina hili kila siku kwa idadi ya mara 200. Sasa kuna mwingine anaweza kusema, "Shehe, nisome kwa muda wa siku ngapi?" Wewe fanya tu mazoea, iwe kama uradi wako. Ukiamka asubuhi kabla hujakwenda kazini, soma Kablat, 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 Kablat. Na kumbuka usomaji ni kulisoma jina hili kwa idadi ya mara mbili mbili ndio inahesabika hii moja. Kwa hiyo idadi ya mara 200 na maana ile jina itasoma kwa idadi ya mara 400. Vizuri, kama una nafasi sukumia na zile rakaa mbili kwa utaratibu tulioshaelekezana, sukumia zile rakaa mbili kwa kufuata utaratibu, baadaye soma hili kwa idadi ya mara 200, mwisho tia nia, Ee Mwenyezi Mungu, nahitaji nipendwe na kila mtu anayenitazama mimi, awe mzee, awe kijana, awe sijui mbinti, nani, mshangazi, anipende, amependa, hajapenda, anipende. Kila mtu atakayesema au kusema naye anisikilize, awe ametaka awe hajataka, anisikilize mimi. Kila mtu kauli yangu aiheshimu. Wewe zungumza hiyo, alafu utaenda kuona huko unakokwenda. Utashangaa kila unalolisema watu wanapiga makofi, hata kama ni bao wanapiga makofi, ukikosea watu wanashangilia. Watu wanakuja wanakutetea, huyu hajakosea, hata kama umekosea wewe mwenyewe unaona kabisa, hapa nimekosea hapa. Lakini watu watakusahihisha wenyewe kwa sababu watu wameshakupenda. Kwa bahati mbaya mpenzi akifanya kosa huwa alionekani kwa anayempenda. Sasa watu watakusafishia wenyewe huko. Kwa hiyo inshallah huo ndio utaratibu wa kutumia jina la 19 la Kablat kwa utaratibu wa kupendwa au kupata kinga ya kutorogeka na uchawi au kuingiwa na jini wa aina yoyote. Inshallah mwisho wa ufafanuzi wa jina la 19. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Kumbuka ofa inaendelea, siku zinasonga mbele, zimebaki chache. Fanya malipo mapema kwa utaratibu tulioelekezana. Lipia, tuma screenshot ya muamala wako, thibitisha malipo kwa kutuma ujumbe huo WhatsApp, andika ofa ya mwisho wa mwaka. Baada ya muda mfupi utatumia vitabu vyako kwa kulipia hiyo bei ya shilingi 45,000. Inshallah tukutane sana siku nyingine katika kipindi kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.